Basi tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twakushukuru asubuhi ya leo. Imefika wakati wa kusindikisha mama, na hivyo basi twajipanga hapa tuende tumchukue mochari, alafu tuende nyumbani. Mungu wetu, safari yote ya kutoka hapa na kuenda mochari na kurudi na kuenda nyumbani na programu ya nyumbani, Baba wetu kaweze kuwa pamoja nasi. Twataka utulivu, twataka amani, tupe hekima ya kutosha ya kuendesha hii ibada ya siku ya leo. Mungu wetu, ninajua kuko na wengi ambao wanakuja kwa barabara, watunze na uwe nasi tukiondoka hapa mpaka mochari na kurudi, na ni katika jina la Yesu Baba wetu twaomba na kuamini. Amen.
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas.
Katika.
Soma neno la Bwana, alafu baadaye tutaambatana mpaka tuende nyumbani. Neno la Bwana ni la kutuhimiza tu na kutupa nguvu, maana neno la Bwana linajenga, lina fariji, linalete comfort ya kutosha. We know au tulikuwa tunampenda mama, kwetu ni moyo, kwa kanisa pia mfanyikazi ambaye huwezi jua, very committed Christian, na kwa nyumba mama wa nyumba, na kwa kazi ya udaktari very devoted. Kwa hivyo poleni sana kwa hayo, lakini nasema hivi, Psalms 116 verse 15. Hii yangu ni ya Kikamba, lakini machoni methoni ma Yehova kipata muno kikucha atheu make. Machoni mwa Bwana kinapendeza kifo cha watakatifu. Yaani kama mtakatifu amekufa na ameacha ulimwengu, kwa Bwana kifo chake kinapendeza. Kwa nini? Anaenda nyumbani. Kwa yuko mikononi mwa Bwana. Huyu tu ni mwili tuko nao hapa, lakini roho iko mikononi ya Bwana. Tujue ya kwamba kinapendeza machoni pa Bwana kifo cha watakatifu. Try to live a holy life, ili baada ya siku zako hapa kifo chako kiwe kinapendeza. Nyinyi mnakumbuka Lazarus, maana aliishi katika utakatifu. Alipokufa, Biblia inasema malaika wakatumwa, wakaja wakamchukua, akawekwa mahali ya kufarijiwa na kupewa nguvu. Hivyo basi ilitendeka na huyu mama. Na mnajua kuko na siku Mungu ameweka na miaka Mungu ameweka kiasi kwamba hamuwezi fuka. Mtu akipenda asipopenda, ukifika hiyo line lazima uende, maana Mungu ameweka hiyo mpaka. Mungu atubariki, Mungu atubariki, Mungu awaweke nguvu wakati wa mgumu. If it were not COVID, mi najua hii majeshi ingekuwa na Makindu yote na Machakos karibu yote, lakini kwa sababu ya COVID ndio tutaenda watu wachache. Mungu awe pamoja nanyi. Thank you for coming. Thank you for being with us this morning. Tusindikishe mama kwa heshima yake na Mungu atubariki. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ulitupa Janet wakati mmoja na akatuhudumia mpaka wakati huu. Mimi nikiwa mmoja ya wale Janet alihudumia. Baba wetu uliye juu mbinguni, ninaomba uweke roho yake mahali pema. Huko basi ibada ya siku ya leo tukiungana sisi sote, basi Mungu wetu tuongoze, tulinde, tufariji, tupe nguvu. Tukiondoka hapa na kwenda nyumbani, tupe safari ya kufana. Na ni katika jina la Yesu Baba wetu tuomba na kuamini. Amen.
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Mfalme mwema.
Na maombi hapa. Kisha tukimaliza maombi, we shall do some consultation as we rest here. After consultations, tutaanza program ya kumsindikiza mama. Let's pray. Mchungaji.
Reverend Malonda.
Eka tũvoyei. Mwĩai Ngai, nĩnaũtũngĩa mũvea na ndaĩa mũsumbĩ nũndũ wa ũseo na wendo waku ũla weeka naitũ. Mwĩai nĩwatũsũvĩa ũtukũ na watũamũkya Ngai wa matei. Osa ndaĩa syonthe na ngatho na nguma na nikwaĩlĩte ĩsyĩtwanĩ ya Klĩsto Yesũ. Ĩvindanĩ yĩĩ ĩseo Ngai waitũ nĩtwavikya inya waitũ inya wa mũsyĩ ũũ Ngai wakwa mũsyĩnĩ ũũ wake Ngai wa Isilaeli. Vala twĩthwa na ĩvinda ĩseo ya ũthyũmũmaasya Ngai wakwa mũsumbĩ wa ĩtunĩ. Kyathĩ kĩĩ nakia mokonĩ maku Ngai kana kĩathimwe nue na kĩkĩkwa nesa nue. Family yonthe Ngai wakwa endoka manenge mũuo na vinya na ũkiakisyo ũla wumaa kwaku. Tethya ĩkanisa Ngai na mũthũkũmi waku Bishop ũngama nake na mũtuĩke. Yeova Ngai kĩsio kĩĩ kĩenda vinya waku endo akinenge Ngai wa Isilaeli. Bwana, tumesimama mbele zako tukakualika katika ibada hii mtakatifu wa mbinguni. Neema yako Bwana ikapate kutosha katika jina la Yesu. Familia ambayo Bwana imeachwa na mama mtakatifu wa mbinguni, na ileta mikononi mwako Bwana, ili Yesu kapate kuwatawala na kuwaonekania. Waombea ufariji Jehova utokao kwako Bwana, ukaweze kuwapa mtakatifu. Saidia familia yote Bwana na majirani, hata wafanyikazi ambao Bwana walikuwa na huduma pamoja na mama mtakatifu wa mbinguni. Neema yako Bwana ikatuongoze katika ibada hii ya kumsindikiza mama yetu mwenda zake Bwana. Bwana, neema yako ikawe nasi, baraka zako Bwana zikawe nasi. Bwana, ukatuongoze mtumishi wako endapo kusimama kwa ajili ya neno lako Bwana, ukasimame pamoja naye Jehova, ukapate kumtia nguvu katika jina la Yesu. Bwana, tukiona mwanzo wa ibada, tukiona mwisho wa ibada hii Bwana, sifa zote ni zako, na ni katika jina la Yesu Bwana twaomba na kuamini.
Amen.
Twavika mũciĩ kwake tũkamũtaĩa we, tũkaina na mũyo. Twavika mbee wa Yesu, tũkaina na alaĩka, tũimũkatha Mũsumbĩ. Haleluya, haleluya, haleluya. Tũũngamĩte mbee wake. Ew'a soo ũkĩvuvwa, tũkamwona Mũsumbĩ, tũkaina, tũkaina, woo witũ ũkathela, tũimũkatha we weka, tũkaina na mũyo. Twavika Yesũ ndongoeasya, wambĩta nũke kwaku, tũkaina, tũkaina, ũnengae vinya waku, nĩendanasye naku, kyalo kyonthe kĩthele. Twavika mbee wa Yesũ, tũkaina na alaĩka, tũimũkatha Mũsumbĩ. Haleluya, haleluya, haleluya. Tũũngamĩte mbee wake.
Basi tukienda pale tutaina cha kutumaini sina, na wakati huu naomba Pastor Shadrack atuongoze kwa maombi, na wale wabeba jeneza wawe karibu.
Waongoze mpaka mahali imewekwa, na Mungu awe nasi katika ibada ya siku ya leo tukisindikisha mpendwa wetu.
Naomba tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme wa majeshi, Mungu aishie milele yote, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hata wakati huu, Bwana wa majeshi, wakati wa majonzi, tunazidi kukuinua, maana unasema kwamba tukuabudu na tukuinue katika nyakati zote, Mfalme wa majeshi. Ninasema ni asante kwa sababu ya wakati huu ambao Mungu umetupa. Baada ya kutupa Mama Janet na kuishi naye katika ule muda ambao Mungu ulitupa kuishi naye, ulichukua uhai wake Jehova Nisi. Na wakati huu, Bwana wa majeshi, tuko mahali hapa Bwana, tumtoe katika nyumba kwa ajili ya kuanza ratiba ya kumsindikisha mfalme. Ninakuomba Roho Mtakatifu ili ukashuke ukawa pamoja nasi, mfalme wa majeshi, na chochote tutakachoenda kukifanya mahali hapa Bwana kwa ajili ya ibada hii ukapate kuwa mbele yetu, mfalme wa majeshi. Enda Bwana ukatuongoze katika kila jambo, Jehova Nisi. Na tunakataa kila mipango yote ya ibilisi ambaye husimama kinyume na ibada zisifanyikishwe mbele zako, mfalme wa majeshi. Ninaomba Bwana akawe mbali nasi, mfalme wa majeshi, na kuanzia sasa Baba ukachukue ratiba iwe mikononi mwako Jehova Nisi, ili yeyote atakayeshiriki katika ratiba hii Mungu akawe Bwana anashiriki kulingana na mapenzi yako Jehova. Twaitisha wingu ya amani mahali hapa, twaitisha Bwana faraja, ukafariji familia yako hii Bwana aishie milele ya Mama Janet Jehova Nisi. Ameacha mzee na watoto. Baba, ninaomba ukapate kuwapa faraja inayotoka kwako Jehova. Sisi kama binadamu hatuwezi tukawafariji Jehova, lakini Mungu ukichukua kiti cha mbele utapata kuwa pamoja na wao na utawafariji katika ufariji ambao ni wa kweli Jehova Nisi. Sasa Baba, ingilia katika program na wacha Jehova tukakuone katika kila jambo, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu
salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini yake isha,
Mwokozi atanitosha.
Nategemea daima, yote chini yake isha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni amani, nikivikwa haki yake.
Naenda hivi mzunguke.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Shukuru. Imefika wakati tuanze ibada, na Mungu wetu umetuongoza mpaka hapa. Ninaomba Mungu wetu ukaweze kuwa pamoja nasi na utupe ibada ya kufana.
Naomba sasa ushuke na uanze kupangusa machozi ya watu wako. Mama ameacha mume na ameacha watoto na ameacha marafiki na ameacha co-workers, ameacha marafiki wa kanisa. Mungu wetu, shuka sasa na uweze sasa kuanza kupangusa machozi. Uko na siku inasemekana utafanya hiyo kazi kwa wale waliolia. Hivyo basi anza na siku ya leo. Tupe ibada ya kufana na nena nasi Mungu wetu. Katika jina la Yesu Baba wetu twaomba na kuamini.
Mutheu, wasa sanitize bana vitu kwa malama. Ushirika wa kina mama, hiyo nafasi ni yenu. Mtaondokea wamama wafanye ile jambo wanataka kufanya. Tutakaa kando, tuwapee hiyo nafasi.
Nĩtũkathi kũu ĩtunĩ Yelusaleme, twĩkalae na Mwĩai Yesũ Yelusaleme, tũkamwona Yesu Kristo Yelusaleme, tũkekala vamwe nake Yelusaleme. Nĩtũkatana mũno kũmyona Yelusaleme nzaũ, nzaũ, nzaũ. Nĩtũkatana mũno kũmyona Yelusaleme. Ambiwe mũkelany'onĩ Yelusaleme, na kũtonywa na matumo Yelusaleme. Nĩwaleilwe nĩ Ayuti Yelusaleme, na kũmwamba ngelany'onĩ Yelusaleme. Nĩtũkatana mũno kũmyona Yelusaleme nzaũ, nzaũ, nzaũ. Nĩtũkatana mũno kũmyona Yelusaleme. Nĩwambatie ĩtunĩ Yelusaleme, ailyĩ kw'okonĩ kwa Ĩthe Yelusaleme. Yesũ akoka ĩngĩ Yelusaleme, na kũmesĩa ala make Yelusaleme. Nĩtũkatana mũno kũmyona Yelusaleme nzaũ, nzaũ, nzaũ. Nĩtũkatana mũno kũmyona Yelusaleme. Makambata yayayanĩ Yelusaleme, na kũsumbĩka myaka 7 Yelusaleme. Ĩtina makoka kũũ nthĩ Yelusaleme, kũsumbĩka myaka 1000 Yelusaleme. Nĩtũkatana mũno kũmyona Yelusaleme nzaũ, nzaũ, nzaũ. Nĩtũkatana mũno kũmyona Yelusaleme. Amen.
Wamepeana heshima zao za mwisho.
Pledge myself before God in the presence of this assembly
to pass my life in purity
and practice my profession faithfully. I will abstain from whatever is injurious and mischievous,
and I will not take or knowingly administer any harmful drug. I will do all in my power to maintain and elevate the standards of my profession. I will hold in confidence all personal matters
committed to my keeping and all family affairs coming to my knowledge in the practice of my calling.
With loyalty, I will endeavor to aid the physician in his work and devote myself to the welfare of the
those committed to my care. So help me God.
Together, the tribute.
When a calming, quiet presence was all that was needed, she was there. In the excitement and miracle of birth, or in the misery and loss of life, she was there. When a silent glance could uplift a patient, family member or friend, she was there.
At those times when the unexplainable
needed to be explained,
she was there. When the situation demanded a swift foot and a sharp mind, she was there. When a gentle touch, a warm push, an encouraging word was needed, she was there. In the choosing the best of one from her family, of chocolates, she was there.
thank you box To witness humanity, its beauty, in good times and bad, without judgment, she was there. To embrace the woes of the world, willingly and over hope, she was there. And now that it's time to evacuate silence, they are there.
Our colleagues, we honor you this day and present this white rose
and light this candle to
symbolize our honor
and appreciation for being our nurse colleague.
So the candles will maintain them after we'll leave them around the gravesite. So let us. Thank you.
Kula swaita bwana mato maigova musio mwanake wa zaku
Kula
Maumbuzume
Mwokozi
twendete onde nimetela na utanu tene wone ade makabisa tandata Mosius manake wa zabu Kula
Itathũa na matũ maivova meko maĩtĩkĩli Mwĩai nũmona mũsyĩ ũsu mwanake wa
na matu maivova
meko maĩtĩkĩli Mwĩai nũmona mũsyĩ ũsu mwanake wa thavu.
Kũu tũkamũkatha Mwĩai na alaĩka, tũkina mbathi sya ndaĩa, na tũkasumbĩka nake tene w'onthe, mũsyĩ ũsu mwanake wa.
Of the late Janet Mutheo Wambua.
Ongelanga wasya, ongelanga wasya. Ndi mwalimũ takwa nĩnĩsĩ, lakini neenanga vyũ.
Alela ola.
Okay.
Ongea ile tu yako.
Eulogy of the late Janet Mutheo Wambua. Janet Mutheo Wambua was born in the year 1970, Embui Village, Mwala Sub-County, Machakos County. She was the daughter of the late Mr. Edward Kimundu Mbuva and Mrs. Susan Kayua Kimundu. She was sister to Robert Munge, Justus Mbindio, Japheth Mwanzia, Cyrus Nziuko, Judith Mbithe, Juliet Ndunge, Geoffrey Mbuva, Elizabeth Monanie, Caroline Mathei, and Alfred Kimithi. Janet schooled at Embui Primary School and later transferred to Nunga Primary School, where she completed her 844 level of education in the year 1986. She joined Nzio Girls Secondary School in Makueni County, where she completed her Form 4 successfully. She later joined Kenya Medical Training College, KMTC, in Machakos County. After graduating, she was posted at Kathiani Hospital and later transferred to Makindu Level 4 Hospital, where she has been working all through until her demise. The late got married to her beloved husband, Mr. Joshua Wambua Muia, in the year 1995, where they were blessed with two children, namely Eric Muia Wambua and Elizabeth Mutio Wambua. Janet became sick this year in the middle of March 2021 and was admitted at Makindu Hospital for 2 days. She was then transferred to Jocham Hospital in Mombasa for further treatment and later transferred to Coast General Provincial Hospital, where her condition worsened while undergoing treatment and succumbed to death on 6 April 2021 at around 5:30 p.m. Janet was hardworking, industrious, and a go-getter, as illustrated by her Skiza tune, which she never changed. Those who ever called her remember the reminder, "Mimi ni mteule wa Bwana, kazi zangu ni za baraka na mpango wa kuishi maskini," to continue, a ringtone which inspired her to never slow down in work. Loved ones never die, they leave behind a legacy in our hearts that lives forever. May her soul rest in eternal peace. Thayũ wa mũtũtia Janet Mutheo Wambua. Janet Mutheo Wambua asyaiwe mwaka wa 1970 ũtũinĩ wa Embui, Mwala Sub-County, Machakos County. Eĩ mwana wa mũtũtia Mr. Edward Kimundu Mbuva na Mrs. Susan Kayua Kimundu. Esyaanĩw'e na Robert Munge, Justus Mbindio, Japheth Mwanzia, Cyrus Nziuko, Judith Mbithe, Juliet Ndunge, Geoffrey Mbuva, Elizabeth Munanie, Caroline Mathei na Alfred Kimithi. Janet asomie sukulunĩ wa Embui Primary na ĩtina athi sukulu wa Nunga Primary School, vala weekie mũtiani wa 844 mwaka wa 1986. Nĩwaendie sukulu wa sekondalĩ wa eĩtu wa Nziũ Girls, ũla wĩ Makueni County, vala waminie Form 4. Ĩtina nĩwalikile kĩmanyĩsyonĩ kya Kenya Medical Training College, KMTC, ĩla yĩ kaunti ya Masakũ. Auma kĩmanyĩsyonĩ kya KMTC nĩwaandĩkiwe nĩ silikalĩ na athũkũma Kathiani sivitalĩ. Ĩtina nĩwathamĩĩiwe Makĩndũ sivitalĩ wa Level 4, vala ũthũkũmie kũka kũvika kũthũmũa kwake. Janet nĩwendanie na matwaana ena Mr. Joshua Wambua Muia mwaka wa 1995, vala maathimiwe na syana ilĩ, ila nĩ Eric Muia Wambua na Elizabeth Mutio Wambua. Janet nũnekalĩte ena ũima wa mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa kũka ũvika mwei wa katatũ wĩ katĩ mwaka ũyũ wa 2021, vala wawaie na akoma sivitalĩnĩ wa Makĩndũ vandũ va mĩthenya ĩlĩ. Nĩwoonekanie atendee nesa na athamĩĩw'a sivitalĩ wa Jocham ũla wĩ Mombasa kwa ũiiti mbeange na esa ũthamw'a ĩngĩ atwawa sivitalĩ wa Coast General Provincial Hospital, vala ũwau ũnendeeie na kũmũvinyĩĩa, na kwĩ matukũ 6 mwei wa kana 2021 ta saa 11:30 Ngai amũthũmũsya. Janet anaĩ kĩthito wĩanĩ na anaĩ vata na wĩa wake, ta ũndũ tũkwona kwĩsĩla kwa Skiza tune yake ĩla ũtanasenzasya.
Kwa ũla waamũkũnĩa nũlilikene wathi ũla ũneekĩte simũnĩ yake. Mimi ni mteule wa Bwana, kazi zangu ni za baraka na mpango wa kuishi maskini. Tuendee ou ũla ũnamũthuthasya kũthũkũma na kĩthito vate kũleela. Yeah, thayũ wake ũthyũmũe na mũuo.
Imefika wakati tukaweze kupata neno la Mungu ambao itatufariji na hata pia itatuweka nguvu wakati huu mgumu. Naomba nikasome Timotheo, waraka wa Timotheo wa pili sura ni ya 4, alafu nitasoma laini ya 7 na ya 8 na ya 9. Nikipeana pole zangu kwa family, hasa kwa mzee na watoto. Ninajua vile ilivyo mama wa boma akiacha boma, kuko na uchungu mwingi, na ninajua ule uchungu umewapata. Kwa hivyo poleni na mpate nguvu, kwa sababu njia ndio hii. Hii ni maneno ya Paul ambao naenda kusoma. Laini ya 7 inasema, hii ni Kikamba yangu, ninukitite kaula museo, niniminite mwendo, ninisuvite ula mwikio. Kuma yune niyewe ngovia ya usumbi ya ulungalu, nayo Mwĩai musili ula mulungalu akanenga muthenya usu, na tinye nyoka indi na onthe nao ala mendaa kumĩlw'a kwake. Tuombe. Mungu wetu, nimesimama mbele ya watu wako nikanene neno lako, na nimeisoma. Mungu wetu, tupe neno ambayo itatusaidia katika siku ya leo. Mungu tuongoze na tulinde, na ni katika jina la Yesu Baba wetu twaomba na kuamini, amen. Huyu ni Paul ambaye amesimama amenena mahali hapa, na Paul hakuwa amekufa. Biblia inasema ya kwamba akawaambia, nimepigana vita ile nzuri. Paulo alipoanza kazi ya huduma, kazi ya kuhubiri, alipoangalia nyuma hivi, aliona kazi ambao amefanya, amefanya ile nzuri. Bwana asifiwe. Aliona ile kazi yote alifanya, amefanya ile kazi nzuri, na ndio akasema ya kwamba nimepigana vita ile nzuri. Kazi ya kupeleka watu mbinguni, amepigana ile nzuri. Mimi nataka kusema kuhusu Janet. Janet amepigana ile kazi nzuri. Nimesikiza ushuhuda wa hawa vizuri. Mahali kulihitajika mtu wa kusaidia, wanasema alikuwepo. Mahali kulitakikana mtu wa kushauri, Janet alikuwa pale. Mahali kulitakikana mtu mchapa kazi, Janet wakasema alikuwa pale. Bwana asifiwe. Amepigana vita ile vizuri, ile nzuri. Mimi naugua ugonjwa wa diabetes. Kuko na siku nilikuwa karibu nife. Na wakati huo alikuwa na hudumu Kilome. Nikakimbizwa Kilome, nikamkuta yeye ndiye in charge saa hiyo hiyo. Nguo ikatolewa, nikafanyiwa kila jambo mpaka akaniuliza unasikia namna gani? Kwa hivyo amepigana ile kazi nzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paulo akienda hakuwa na shida. Kama mtu amesomesha watoto, hiyo ni vita nzuri. Kama mtu amefanya sehemu kama hii na amejenga, hiyo ni vita nzuri. Kama mtu amepata mzee na ametunza, hiyo ni vita nzuri. Kama mtu amehudumu kanisa na amemaliza, huyu ni vita nzuri amefanya. Successful Kenyans, wale watu ni successful Kenyans. Huyu mtu yuko na ploti mahali. If you have a plot, wewe ni successful Kenyan. Successful Kenyans as a family. Janet alikuwa na family, si ni hivyo? Is a successful Kenyan. Successful Kenyans ni amesomesha watoto. Janet alikuwa mmojawapo. Successful Kenyans ni wale watu ambao wanamcha Mungu. Wale watu wako mbele kumcha Mungu are successful Kenyans. Those who fear the Lord are successful Kenyans. Successful Kenyans ni yule mtu anasaidia, anachangia na wale ambao hawana. Janet alikuwa mmoja wapo. My brothers and sisters, when you are living in this world, know that one day you will leave this world. Bwana asifiwe. Jiandae vizuri, useme kama Paulo alivyosema. Alisema nimepigana vita ile nzuri. Na akasema ya kwamba amemaliza mwendo. Mwendo umefika mwisho. Kufa ni kumaliza mwendo. Janet amemaliza mwendo. Mungu ameweka mpaka mahali ambao huwezi vuka. Bwana asifiwe. Na ukienda kufika kwa hiyo line, huwezi enda mbele ya pale, hata ifanyike namna gani. Kwa hivyo msifadhaike mioyo, maana Janet amefika ile laini ya Mungu. Na Mungu amemchukua maana amefanya ile kazi vizuri. Number 3, ametunza imani. Ametunza imani. Kutunza imani sio kitu ya rahisi. Inafaa kujitolea. Inafaa kujipeana ili ukaweze kutunza imani. Janet ndio alikuwa katibu wa wanawake, wa ushirika wa wanawake katika kanisa ya Makindu. Katibu mkuu, hakukuwa na mwingine, yeye. Na he was very committed. Very committed when it comes kusaidia kazi ya Bwana. Huyu alikuwa mtu. Huyu alikuwa mtu huyu. Kiongozi na mali. Janet. We miss you, Janet. Kwa hivyo ametunza imani. Na kama mtu akienda mpaka mwisho akashinda, kukiwa na mambo vile yalivyo, akasema sio yeye pekee, bali na wale wote ambao wametunza imani kama yeye. Biblia inasema hivi, kama mti ukikatwa hivi utayeyuka tena. Watu hawatakaa katika makaburi. There is resurrection. Na wale ambao wamelala na Kristo Yesu, Kristo atakapofufuka mwisho, basi.
Na wao wataandamana pamoja naye. Janet ni mmoja wao. Mimi nataka ujiulize ukienda nyumbani, kama saa ikifika kama hii, itakuwa namna gani mbele za Mungu? Paulo akasema hivi na ikawa mwisho, nimewekewa taji mbinguni. Unajua kufa ni kupumzika kuhusu juu ya kazi tuliyofanya. Janet amepumzika. Kazi sasa iko mikononi mwako. She has done vile ilikuwa inatakikana katika profession yake. Now ni wewe na mimi katika ile kazi tumepewa, lakini tujue ya kwamba siku za mwisho, siku ya mwisho yaja, tujiandae. Simameni tuombe. Mwetela Yesu
Makauwa vinya woo, makambata na ũtangĩĩo,
ũtangĩĩo,
makasema mateũnoa, makatambũka mateũnyala.
Ala mamwetela Yesu.
Makeũwa vinya woo, makambata na ũtangĩĩo, makasemba mateũnoa, makatambũka mateũnyala.
Naomba hao watoto na bwana wa Janet waje hapa mbele tuweze kuomba. Waje hapa mbele. Simameni tu hapo. Hapo. Simameni tu hapo. Thank you. There must be a vision. Kila mtu ashike mahali pake. Wale wanasoma wasome. Wale wa kutunza mahali hapa na pale wafanye hivyo. Msaidie mzee, msaidie mzee. Naye mzee, usiwe na shida, Mungu yuko, Mungu yuko. Asama wachungaji, asamanyĩsya Mwĩai manyĩsya.
Mwĩai manyĩsya kweteela.
Baba wetu na Mungu wetu, imefika wakati tuweze kupeana hii family ambayo imeachwa na Janet mikononi mwako. Kuko na mzee ambaye alikuwa mume wa Janet, na wewe ukaona inafaa Janet aongoze. Maisha sasa ni magumu kwa mzee. Shuka sasa Mungu wetu uweze kunyoosha. Naombea watoto ambao hawajamaliza shule, hawajaanza maisha vizuri. Mungu wetu kaweze kushuka na kuwaongoza. Nawaombea umoja, nawaombea amani, nawaombea ushirikiano ili hii boma ikaweze kuendelea. Baba wetu uliye juu mbinguni, ambao kwako kila jambo inawezekana, shuka sasa na utawale hii family. Wafariji, waonekanie, wafungulie milango. Wakati huu tunaombea COVID. Hii ni kitu imetoka mahali ambao hatujui. Wewe ndiye unaijua. Kama tungeiona na kuwa na uwezo wa kuiondoa, tungefanya kila jambo.
Mungu wetu, wewe tu pekee tunakulilia ukaweze kufanya jambo. This is serious. Mungu wetu, shuka na ufanye jambo. Mahali pengine ukatuambia kwamba kama watu wako wale wanaoitwa na jina lako watatubu na kugeuka. Baba wetu, tumetubu na tumegeuka. Tuondolee, sikia maombi yetu. Tuondolee COVID. Tuondolee COVID, Mungu wetu. Kwa nini kila wakati tujifunge midomo yetu? Hii ni kitu ambao hatujazoea. This is a burden to us. Mungu wetu, tuondolee. Basi bariki hii family. Katika jina la Yesu Baba wetu twaomba na kuamini. Mwana baba.
Watoto, watoto. Ũka syana. Makũnwe visa. Na syana syamina ũkũnwa visa, ve ala manekalaa namo ta family vau nyũmba. Namo mayũka mamanjoini makũnwe visa. Aya, asu angĩ mamajoini. Susan, unaitwa hapo. Mwingine? Ũneeni, ala mena ũneeni. Waku.
Ngai nataĩwe. Nĩtawa Susan, nĩ inyia mwana ũũ. Na mwaka ũngĩ, nĩnookie vaa kũmakethya, manambĩsĩa nĩnooka kũmakethya. Na nĩnalika kĩla vandũ, manambonia kĩla vandũ vaa mũsyĩ kwoo. Na nĩna observe nesa. Na twamina ĩla manambĩnũkisye, na nĩnamwĩa nĩ asanda kwĩanana na ũndũ noonie mwĩkĩte. Etha mwĩkaa maũndũ asu mwĩatĩĩe o ũndũ tweevundĩisye. Mwana ũũ nĩ mwana wakwa wa thanthatũ. Tena tũla tũngĩ nĩo natw'o. Na kwĩanana na ũndũ wandavisye na wena noonie mekĩte, namũkũlya ũkakũlya, namũkũlya. Na anzũngĩa nesa. Namwĩa, "Trust and obey your God." Etha wandavya w'o, Ngai nataĩwe. Na ĩla ũnawaie, nũnangũnĩie simũ nĩkomete. Na angũnĩa simũ asya, "Numaalw'e nza tũneene," naumaalw'a nza tũtane. Nũndũ nĩngomaa mbee wa ngũkũ. Nĩnatwawa nza wĩoo na nĩnaneena nake, anandavya. Na nĩnamwĩa tũvoye. Na nĩnamũtavya. Na yu nũndũ nĩngwendaa ũmũnenga goodbye, nenda mwine kawathi kamwe we ũyũ.
Ĩĩ, mwinĩe nĩ waku, mwinĩe vyũ.
Goodbye, sister. Goodbye, doctor. If I don't see you anymore, we shall go in the heaven, in the great kingdom. If I don't see you anymore. Nũnambĩw'a ekale nesa. Mũthonua iwe mwĩanĩe.
Na nĩ kana moneke metanĩtwe ũndũ neetũ mũũngamĩle ovu, mume.
Ngai nose mwanya ũũ nĩmũkethye nthĩnĩ wa mwĩai. Mũi aseo? Ngai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ĩĩ, kanose mwanya ũyũ nĩtũnge mũvea kwa Ngai nũndũ nũtũnengie kyathĩ kĩĩ na nĩwakĩsĩ. Nĩasya eĩtu ma mwaitũ twĩ atano, Janet evo, na ninyie mũkũũ, nĩtawa Judith. Na Janet anawaie o mĩtũkĩ, na kuma ĩla Janet wawaie, I can say she was very courageous, even in the hospital bed. She called me more than three times and told me her progress.
The last time she called me was on Monday at around 5. She called me Mbithe. I was somewhere noisy, then nikatoka nje. I was shocked because I knew she was struggling. She told me, "Ninapelekwa hospitali kesho, nataka mniombee." Nikamwambia, "Yes, we are there for the prayers." Later, she called one of my sisters, Elizabeth, akamwambia niombee, na wakaomba. We had already planned to come here before this, lakini hii corona na mambo yake ikaharibu. Na wacha niseme mafupi because this is my last time with her. There's a time I had a problem. She is very courageous. I can say we have lost an heroine. Surely. She came to my home unawares. Unawares. She never told me, and I was somewhere. When I came, I was not told she was in my house. She came out immediately. Already she had taken her lunch and prepared a verse in the Bible where we would pray. We did so. She spent the night in my home. Tukawa na ibada kidogo. Akaniombea sababu nilikuwa mgonjwa, na akaniambia, "I will never forget this. In the name of Jesus Christ, my sister, you are going to heal." And I can say wherever she is, she is celebrating with angels. Yes, this is a difficult moment for the family, but we need prayers. We need prayers very much. We loved her, but God loved her than us. Let the name of the Lord be praised.
Robert.
Mbĩtĩkĩlye nĩneene ndena barakoa kidogo. Nĩmũkethye ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, ndiasya mwĩ aseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Munge wa Kĩmũndũ, na ninyie mũkũũ katika family ya Kĩmũndũ kũu, aa mwene vaa onthe na inawa. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kwĩthwa na inawa aya mangwatĩte mbau. Nyie ndienda ũneena now much about my sister for now, mbĩtĩkĩlye nĩneene o kidogo shukrani. Nĩna shukrani kubwa kwondũ wa andũ ana na nenda nĩmawete vaa nũndũ matonya kũla. Kĩndũ kya mbee, nenda ũtũnga shukrani syakwa kwa Team Susan. Team Susan ĩna consistĩte mwĩĩtu ũya kwa ũngama o kidogo nĩendeeye. Here present, Frida Mwanzia, ĩka consistĩte mwĩĩtu wakwa wĩtawa Doreen Munge, na mwĩĩtu wa brother ũyũ wĩtawa Terry Nziuko. And behind the scenes there was Millie and the other little children who were supporting them. Andũ asu maneekie ũndũ ũnene na Ngai namũathime. Where is Joshua, the man who took barely 5 hours to fly oxygen from Machakos to Makindu? Wherever you may be, may the Lord bless you. Mwanake ũsu anatwaie ngalĩ as if he didn't care for his life to save my sister. The Lord bless you. I want to also congratulate our colleagues. I'm a medical professional, I'm a clinical officer, although I'm retired. They told me I'm a little old. Lakini I want to congratulate these ladies in white and gentlemen. There's a guy here who is really defending the men. I was still coming to them. I want to particularly mention the few names I know. Caroline Kioko, Mr. Muthoka, then there was Muriuki, and the entire team. You stood with us at the most difficult time in our lives. You were professional and you were empathic. May God bless you in your work. We appreciate you. I hope they also appreciate you. I want to also appreciate my brothers and my sisters and other relatives, nephews and nieces. Ala manaũngamie naitũ, walisimama na sisi sana wakati mgumu. Kwa sababu, in fact, we were not able to raise money for anything. We did not know exactly what to ask money for.
But in a short moment, we were able to mobilize funds to get things done. May the Lord bless you. We want also to thank our chief, ĩsyĩtwa yĩ vinya, Samuel Muthondwa. Muthondwa, you gave us confidence kana tĩũka ũthika mwĩĩtu witũ, sister witũ, na tĩilũngw'a. Thank you, Mwĩai nakũnenevye ũtw'ĩke commissioner kana kwa ũthũku. Ĩndĩ ngĩmina na shukrani, ve kindu nenda ũneena. Kwa sababu najua serikali wako hapa, mimi nimesha retire, hakuna kitu watafanya, sivyo? The medical profession is in danger. Right now as we talk, any medic never knows about tomorrow. When we go to see our patients, when somebody comes and you use that thermostat gun, na temperature imeongezeka kwa sababu labda ako na frustration, you start getting panicky. Imefika kiwango mpaka mgonjwa akiwa kwa ward, daktari anaogopa. Nikienda mbele nisaidie mgonjwa, naweza kuumia. Ningependa kusema hivi, serikali saidia. Wacha wadaktari wetu wote, wauguzi, wapatiwe magwanda yale yanayohitajika, wawe protected fully. Huu si wakati wa common cold, hii si corona ile ya kawaida, kwa sababu kuna virus inaitwa coronavirus. Hii inaitwa nouvelle. Brother, you know French. Nouvelle ni kitu gani?
New.
New, ambaye inaweza kutufanyia vile imetufanyia. Hawa watu madaktari wameketi pale, walindwe. Serikali sikieni, serikali saidia hapo. Na kuna kitu ya mwisho ningependa kusema. Baada ya madaktari kuingia kwenye shida kama hii, they quickly become statistics. Whoever is there, write that. Utaona Doctor so and so, list of doctors. Mboloi, Professor Were, then list of clinical officers, blah, blah, blah. I lost Mr. Osogo, who was my classmate. Then list of nurses, list of lab technologists, list of pharmacists. We just become statistics. Tafadhali serikali mahali mko, kumbukeni, hawa watu wanajitoa, si mshahara wenu, maisha yao yako hatarini. Na mambo kama haya ikitendeka, tafadhalini tafuteni bima muhimu, bima specially ya wauguzi, madaktari, watu wanaofanya kwa maabara, hata madereva wa mahospitali, na hata wale wanafanya kwa mochari. Sikizeni serikali mahali mko. Hao watu, mwenye kuleta sister yangu, kupeleka sister yangu Mombasa, alijihatarisha, si ni kweli? But kama kikiumana, atasemekana yo no ndeleva ĩsu. Sawa sawa. Tafadhalini wasikuwe tu statistics. I'll say this and nimalize. My sister was the strongest in our family of 11. Na kwitũ twĩ aingĩ, tingĩvĩte toneo wa kyaũ? Wa iwa. Nĩwona ina health ĩla nzeo vyũ. Yet, aliposhikwa na hii homa kidogo, ilichukua muda gani? Now she's a statistic. She's just going to be in the list of the nurses who lost the battle. Serikali, sikizeni. Hawa watu si mchezo. It takes years to train them. It takes devotion. And it also takes commitment. And if anybody agrees with me, aseme ndio. Asanteni sana. Kama nimekosea mtu, naomba kusamehewa. Me, I'm retired, so serikali hamwezi kunifuta, sivyo? Okay? Lakini nimewaambia, hawa watu wanafanya kazi ngumu. Na mara nyingi hata hawataki mshahara waongezwe, they want the working environment ifanywe iwe conducive and suitable. May God bless you for listening to me. Sijaquarrel, I just wanted to emphasize that point. Madaktari, wauguzi walindwe, wasitiriwe katika kazi zao. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you very much. Hao ndio nimepea wakati mwingi wa kuongea kwa sababu watoto hawakuongea, baba hakuongea.
Mwĩai nĩ mũseo. Mavinda onthe na mavinda ma kyeva.
Mavinda onthe.
Mwĩai nĩ mũseo. Kwa majina naitwa Josiah Muia. Huyu ndiye mke wangu Catherine, na kitinda mimba wetu wa pande ya mama yangu Charles Musau, na dada yetu mkubwa Bines. Bines atwĩe kũũ, ni neighbor wa Wambua. Na ningelipenda kuchanganya lugha kwa sababu tumechanganyika pia kimakabila. Kwanza ningelipenda kuleta pole kwa ndugu yangu Joshua pamoja na watoto wake Elizabeth na Eric na jamii yote, kwa sababu sisi sote tumepigwa sana kwa hili jambo. La pili, tungelipenda kumshukuru Mungu kwa wakati, kwa kibali alichotupatia kuishi na Janet. Janet ni sister in law, lakini kwangu hasa alikuwa ananiita my brother, na akinipigia simu kwanza alikuwa anaanza na Mungu, ya pili inafuata jamii yake, na ya tatu vile anachapa kazi, na hiyo ilikuwa inanitia nguvu. Yeye alikuwa mtenda kazi na hakuchoka, na tunaomba hiyo roho ya kuchapa kazi na kutenda kazi bado ikabaki katika hii jamii, katika jina la Yesu Kristo. Amefanya kazi alikuwa mwadilifu sana kwa kazi yake. Alikuwa ni mtu anapenda watu, hakuwa na adui. Mimi najua pande ya in-laws, ningelipenda kusema sijawahi kutana na mtu akiniambia mimi ni adui ya Janet. Kila mtu nikikutana na yeye ananiambia Janet amepita hapa na ametubariki na ametutenda wema. Na hiyo alikuwa, ningesema kwamba alitoa maisha yake kama dhabihu ili kutumikia jamii yake, my in-laws, friends, na pia kazi yake aliyoifanya. Kuna siku moja aliniambia, na nitasema hivi kidogo tu nikipita. Aliniambia wakati alikuwa ameolewa tu, alikuwa leave, na akaniambia, "Brother, nyona ni leave, nienda ni tayari nitetheesye andu ala meusitiwe." Nambia ninakomania kiveti kiisyaĩa nziani, ni leave. Na ninaũngama pau nakĩtetheesya. Na twamina kĩla kĩndũ na nakĩa yu nĩ ĩũlũ waku ũsyoke kwenyu, kana ũi sivitalĩ ũkaconfirmiwe. Si huo ni mtu amejitolea? And I can say she passed away in her line of duty. Ni mtu aliyependa watu. Na ningelipenda kusema hivi jameni, kwamba katika my in-laws, wale ambao tunaweza kuwaita sister in law, sisi tumemweka pale juu kabisa in terms of ranking because of her work and her neatness and the way she conducted herself with a lot of professionalism na integrity. Mtu ambaye amependwa na kila mtu katika jamii yetu. Amependwa na kila mtu. Najua, tafadhali, najua kuna ma sisters in law, tafadhali msinitupie mawe mniuliza mbona. Lakini hii ni siku yake na mpaka tutaje ukweli. She was above, she was exceptional in everything. Very hard working. Na wakati umekuwa na function, hata niwe nayo huko kwa Muthoni wa Kitui, sijamwambia vizuri, lakini nampata ndiye amefika wa kwanza. Niwe wapi, amefika wa kwanza. Kwa hivyo tumempoteza mtu wa thamani kubwa sana, na hatuoni kama hilo pengo jameni litajazwa, lakini Mungu atupatie neema tu, kwa sababu yeye ndiye amefanya hii kazi na tunamshukuru kwa kila jambo. Kwa familia yake Joshua, na ningelipenda kukuambia kwamba osa vinya, mwana wa mwaitũ, na neema ya Mungu ikutoshe. Na kwa sababu ya wema wa dada yetu Janet kwangu na kwa huyu mke wangu na kwa sisi, ningelipenda kuambia watoto wake, simameni kidogo, wasongee kidogo, wasimame tu hao wawili, Eric na Elizabeth. Ningelipenda kusema kwamba vile Janet alitubeba, hasa mimi na mke wangu, it is now our payback time. Na nataka kuambia kwamba you have a shoulder to lean on. Elizabeth, una mtu wa kushikilia mimi na mke wako Ukitaka kulia, ukitaka kucheka, Eric, uko na mtu ambaye wataenda kusimama kama mama yako kwa wakati ule Mungu atatupatia kuishi pamoja. Kwa hivyo ukiwa na furaha, ukiwa na huzuni, ukipitia wakati wa dhihaka, ukidhihakiwa, tafadhali, I am just a phone call away. I'm just a phone call away. Hata kama tutakuwa mbali, tutamuita Mungu and he will send his word, and I know he will reach there before us. Tungekuwa na wakati mzuri, tungenena mambo mengi juu ya dada yetu. Ametutangulia, amemaliza kazi yake, mchungaji amenena vizuri, na sisi sasa tunajiandaa. Hiyo baton ya kufanya kazi tumeshapewa, na tungelipenda tukaone kazi ikiendelea, na Mungu atubariki. Asante.
Ndio tuingie kwa
Ĩkomano nĩenda ũmũkethya ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Ndiasya mwĩ aseo? Ĩĩ, naitũ twĩ aseo ta iveti sya brothers sya Janet. Ithyĩ twĩnaĩ ũthũ na Janet. Anai mũndũ ũnaĩ so apologetic. Amina na ũkũkosea kũkwĩtya ũekeo nethĩa ũyũ ũndũ wĩ laisi mũno kũkwĩa ndeke. Kwondũ wou ithyĩ tũyĩ na ũthũ na Janet. Kĩla tũtonya kwasya, rest in peace, Janet.
Na maneta Janet Andi kana Mwendu kwa kwitũ saingĩ tũmetaa mama mdogo asu.
Nendaa kũneena ũndũ mũnini na nĩtwaĩte sister kana kĩveti kyakwa kĩsyaanĩw'e na atumĩa aa me Yosia na Joshua. Na kwakwa ti vaasa mũno, no kilomita 3 kuma vaa tũĩ. Na ndienda kwasya mũthenya ũũ kwa ĩtukũ ĩmwe wa mwei ũyũ, nũndũ nakwatĩte ripoti ya nũkomie sivitalĩ, nĩnaendie Makĩndũ, nĩona shughuli ingĩ naĩ nasyo. Na ndyaakwata mwanya wa kũlya. Naendie vu sivitalĩ, na nũndũ masaa ma ũlika sivitalĩ mayaĩ manavika, neethiwe nĩ o vau nza, lakini naĩ na o Joshua twĩ vau, na twĩvika saa 7 ite mbiku, nenũka, ĩndĩ navika mũsyĩ, anambĩtaa nau. Nĩwangũnie simũ angũlya nĩ lelũ yu mũvoyea sivitalĩ nĩ kyaũ. Na wĩthĩa nũndindie o kũu, nĩnoosie jukumu ya ũmũvoyea o nĩ mũsyĩ, na twamũvoyea mũno. Na ĩndĩ ndinda kwasya, we anei bidii na anei urafiki na kĩla mũndũ, na ndanai na mũthoo na mũndũ. Na nĩngĩ, ndyasya brothers, osai vinya, na Ngai nũkũmũtethya. O ithyonthe kwa ujumla. Asante.
Na ndwaĩte mũkũũe wa Yeova. Nyie eka kwĩthwa nĩtwaĩte mũkũũe, twĩ ndũũ mũno nĩ nake, na nũndũ mũsyĩ ũũ nĩwũkĩte o maloo maingĩ, o ngyũka ũmũkethya. Na nengĩ nĩnaĩ o nake just the other day, maybe less than 3 weeks ago. Na nengĩ ĩvinda yu ndew'aa nesa mũno, lakini wesethĩa nengĩ ambĩte yu nĩwendeeye nesa. Nengĩ o kyu kĩnookie kwĩthĩwa tũiũkyosa o kĩilyĩ oou. Kwoou Ngai ndamũie vandũ vala vaseo vala wemanthĩie. Asante.
Mengi. Very active in management of things.
Mwatinda. I can say a lot of things about Auntie, but the last few days of her life, I spent most of the time with her. She was very positive. She was strong.
Was encouraging me. Even on that bed, she was worried every time I showed up with my eyes swollen or my legs swollen. She would worry if I'd eaten, if I had slept. And I remember on Tuesday in the morning, when we got a bed for the ICU, I texted her and told her that I was coming to get her. And when I'd go to the hospital, the hospital ambulance had already left to get some patients from an accident. And I remember I told Auntie I'd get another ambulance. I didn't care how much it costed, and take her to Coast General. And I remember she heard me shouting to the nurses and telling them that they should hurry up. And she called out my name. I went to her room and she told me, "Sue nĩwambĩsĩa?" Nikamwambia yes. Namwĩa, "Auntie, nakwĩie ndiũkũtia." Namwĩa, "Nĩthi naku nginya Coast General." Ambĩa, "Sawa." Those were the same same words Auntie aliniambia on first, the day I came to deliver the oxygen with Frida. Ĩla nalikile mũomonĩ wa Makĩndũ, Auntie ambĩie, "Sue, I love you." Na namwĩa, "Auntie, ngwendete mũno no tondũ ũtambendete we mwene." Na ambĩa ndikamũtie. Na namwĩa, "Auntie, twauma vaa nĩmbwa naku nginya mũthenya wa mwiso." Nĩlilikanaa neekĩie ngũa isu sya COVID na nalĩsa ngalĩnĩ ĩtina na auntie ambulance-inĩ. Nĩlilikana nĩtwavikie Voi na twaũngama nĩkwĩmbwa ambulance ya ngalĩ yathelile tũvĩndũe. Na ĩla twaũngamie oxygen ya auntie yambĩĩsye ũtheea. Namũkũlya, "Auntie, wĩw'ĩte ata?" Ambĩa, "Mwana wĩ vaa." Auntie ĩvinda yu natelemete mũno nũndũ ũnonie oxygen ĩsu ĩtake masaa kũchange. Lakini confidence ĩla auntie waĩ nayo kwakwa, onakwa ndyaĩsĩ kana mũndũ no embwa confidence ĩsu. Nĩwaĩsĩ tũũvika. And even to her last day, nĩlilikanaa twĩmũtheesya kuma Jocham ĩũlũ tũmũtwae ambulance-inĩ ĩla nakwatie tũmũtwae Coast General. Nĩnakũlĩtye mwana Eric amwone. Nĩlilikana auntie akomete kĩtandanĩ kĩu. Eric weetie inyia ĩsyĩtwa, amwĩa, "Mum." Auntie ndavungũaa metho. Amwĩta mum ĩngĩ, auntie ndavungũaa metho. Eric akwata inyia kw'oko, auntie avungũa metho. Auntie eeta yethoi yĩmwe, na anenga Eric the best smile nĩshaiona.
Okay. Sawa.
Nĩnĩsĩ vala auntie wĩ. Nĩnĩsĩ e vandũ vaseo mũno. Nĩnĩsĩ e vandũ vaseo, na ndyĩsĩ unless ve criteria ĩngĩ ya ũthi ĩtunĩ auntie ako huko. She's there. She's shining with the angels. Ona ĩla neekaa internship kũu mwaka ũsu ũmwe, I had the best memories with auntie. She became my mom, my friend, a colleague, everything. Nĩlilikanaa auntie ambamũkasya kwakya akambĩa, "Yu Sue wavanga tũselewe wĩanĩ, tũkambĩĩsya ũsembany'a ku tũendete police station." Akavika vandũ akambĩa, "Ia, mbona Sue nĩ mbwana ngalĩ?" Tũkasyoka. Twĩvangĩte kũi tũtembeete. Tũkasyokea ngalĩ. Twĩvangĩte kwĩka exercise. Akambĩa, "Sue ndikũnoe Sue ũngũnĩtwe." Tũkasyoka ĩngĩ. And that's the auntie I know. Ĩla twaendie Jocham, by the second day ĩla navikie, neethĩie atavĩtye kĩla mũndũ first born wake ndakĩtalĩ. And that's the auntie I know.
That's the Kimundu I knew. Nundu auntie ndaete ndaneka mundu amwike nai, and she knew the people she had. Niwaisi she can count on me anytime, any day. Niwaisi ona angũnĩa simũ saa 9 nĩ vani nĩngũvika sivitalĩ ĩsu. Kwoou to Eric and Mutio, I got you anytime, any day. Anytime, any day. Kĩla na promise auntie, I'll keep it. I got you.
Thank you. Thank you. Thank you. Tina Senator.
Okay. On behalf of Makindu Nurses Welfare Association and the entire Makindu group, sisi ndio tulikuwa tunafanya kazi na Janet, na sababu mambo mengi ya Janet yameongewa hapa, sisi hatuna mengi ya kusema isipokuwa kusema ya kwamba tumempoteza mmoja wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea sana kwa kazi na pia kwa mambo mengi. Na tuombe familia yake ipewe nguvu na Mungu ndio wapate nguvu ya kuvumilia haya yote. Ni machozi kwetu sote kwa sababu hatukutarajia haya. Wakati aligonjeka, sote tulishikana mkono, tulijaribu sana tuone vile tunaweza kuokoa uhai wake, lakini msemaji ni Mungu. Yeye ndiye mwanzo na ndiye mwisho, na mapenzi yake ndiye yalitendeka. Tunaomba alaze roho yake mahali pema peponi. Asanteni.
Hamjambo tena. Kwa majina ni Samuel Muthondwe, Senior Assistant Chief, Syumile Sub Location, mahali ambapo tuko. Kwa sababu ya wakati huu ni wakati ambayo sio mzuri kwa sababu ya huu ugonjwa, niko na my colleagues. Mmoja anaitwa Mwandia, ako hapa, tumekubaliana ako tu hapa. My neighbor pande hii. Pale kwa gate kuna Senior Assistant Chief wa Ndovoini the other side, na tumekubaliana ni briefly tu niongee kwa niaba ya serikali. Vile mnajua nalete rambirambi zangu hapa kwa hii familia ya Bwana Wambua, watoto na familia, kwa sababu ya kuachwa ni mmoja wao. Huu ni mpango wa Mungu vile tunajua, na ningeulizia familia na friends na colleagues, sisi wote tumwachilie aende vizuri. Nĩw'o? Ũũ nĩ mũvango wa Ngai na ndũvĩndũwa nĩ mũndũ ona second. Nĩasya Janet, sitaki kuongea mambo mengi kumuhusu kwa sababu kila mtu hapa anajua Janet. Vile mlikuwa mnampenda, hata sisi wana kijiji tulikuwa tunampenda sana. Yeye alikuwa rafiki wa karibu sana. Na pia kĩsionĩ kyakwa kya Syumile sub location nĩnaasya mũndũ wĩ kĩtumi. Janet ti mũndũ waethwa either na ndeto kana kĩvũthya. Na andũ ma Syumile nĩmaasya mũno nũndũ ĩla vaumĩla mũndũ kũũ aenda sivitalĩ Makĩndũ, akomana na Janet anamũkwataa kw'oko amũthyũũkya kũla kwĩ matakĩtalĩ aitĩtwe aityo nĩ mũtũi wakwa, nĩ friend yakwa ĩmĩnĩwa. Aumaala ũkw'a ayasya, mwa ndakĩtalĩ ũla wĩ kũya, ũla wĩ Makĩndũ wa kwitũ ti mũseo. Nĩthĩe kwĩ andũ aingĩ na andetheesya. Mũndũ ũsu ti mũndũ wa kĩtumi mũno. Kwa hivyo tushukuru Mungu kwa vile amefanya, kwa sababu si tunajua ya kwamba kila mtu siku yake pahali pake. Tiw'o? Si ndeto sya Ngai. On the other side, ningetaka kuongea na maybe kwa majirani na marafiki. Mũsyĩ ũũ nĩasya wa Wambua nĩwatiwa mũtumĩa na syana. Nĩw'o? Kũu nĩkũlya atũi ala me kĩsionĩ na andũ ithyonthe tũtetheanĩsye kũtw'ĩka mũsyĩ ũũ morally, spiritually, nĩ kana mũsyĩ ũũ ũendee. Nasisya ndinesa kwona Akamba ma kawaida, nũndũ Akamba kũu tĩtũaa.
Namba nene ni sya Akamba maikusaa mana makusaa me mekondo niwo baba i mundu wa ndeto isu. Ethia niwithukiisye inyake, brothers, sisters na andu ma vakuvi nimumanyie nimesi kana ndakitali aendie ivinda yake na nimanamanyie nunawaie kana indi andu ma kawaida masya kuwa ti kwa mana wendaa withie kwili ata kw'o nuthumuie ivinda yake na ti muthasye aende. La mwisho, usio ivo vati na madaktari maingi, zile sheria za serikali ambazo zinapitia kwa Ministry ya Health ambayo inafanya tujifunge hizi barakoa, ningeulizia ya kwamba kama inawezekana tufuate hizo sheria, na hapa zinafuatwa. Tukienda manyumbani kwetu, wale tunaishi huku na mahali popote, tujaribu ya kwamba tufuate hizo sheria. Na wavikiwa indi ukithi nesa nenge twasya ata ethia ni waila uthi kana nenge yu vaingwa ndakitali ukutangila kindu kyu. Madaktari wako hapa, nimeambiwa na madaktari ile inakusaidia sana ni your body immunity. Tuwe madaktari na ngai. Sasa immunity yako ikiwa chini na uko na other complications, si unaona uko karibu sana kuondoka. 2 days you have gone. Na huo ugonjwa umeendelea na kuenea kila mahali. Hapa Kiunduani ambao tunatembea kila siku kuna hiyo ugonjwa. Hapa Makindu na kila mahali. Na area hii tumeshika watu wengi, na mahali mnatoka najua mmeshika watu wengi kwa sababu ya hii ugonjwa. Kwa hivyo ni najaribu niulizia kwamba kama tuepukane kwa kufuata zile sheria. Sitakwambia unazijua. Na kama uzijui utazijulia tu tukiendelea. Ama kwa hivyo ya mwisho nataka kuwashukuru wale wote ambao mko hapa na wale wamechangia na wale wamekuja kutusaidia kusindikisha mwili wa dada yetu ama sisa yetu, kwa sababu kama hamungekuja maybe hatungeweza. Kana kuka kwaku nikututetheisye muno ila timuonie naona mandakitali niwie natetheka, naona atui, naona friends, naona brothers ila siva ndyaonana nasyo, lakini twinenie na simu kumeso kuvika mavika bao mekitongethya nundu timanani tyo tuma ndu na mundu na simu peni post kana titumie ndu na simu na twamanana na mavika ongeti ni mavika mangethetye na neew'a muvea ni musyi museo na Ngai nuwathimite na inyuonthe mwiathime. Na kwa kitumi kiu mathiko mewa makue ivinda ikuvi na ningwona ivinda ta itumio nesa. Tiwa twithwe na andu 50 na twisianisya andu aa na avituku, lakini useo ula wivo ni mwilye nesa kana ata na indi walea kwikala nesa ndwisi ndikukusya ngwia ivange vava kana ata nouo kwivanga. Kwoou ni mwilye nesa na ningunie visa na syonthe ningutuma nundu tiwa titume visa vala ve mathiko ni kana county commissioner every other person amanye mathiko ala mevo na mayona visa undu andu mailye. Nikuna nathukisyu ndainga vaa ndikuna ngakuna ndilea kuna. Vaa ngakuna vaya ningunie na nakuna va na nasya nikuna naandika nasya andu ndiweta undu meana nasya andu asu undu mukwona mailye maana ou ungi nikunie ni bishop Ngai namwike nesa.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Tunashukuru kwa siku hii ya leo ambayo Mungu ameitenda. Kwanza nilete rambirambi za Mheshimiwa Governor. Anahudhuria mazishi mengine sehemu za Mbooni, na akatutuma tulete ũkiakisyo wa mũsyĩ wa Kĩmũndũ na mũtumia wake. Mmepokea salamu? Jambo la pili, huyu analala hapa ni shujaa. Nilimfahamu mwaka wa 2010 when I was posted as a medical officer hospitali ya Makindu, na tulikuwa tunafanya theater na yeye. And just like many speakers have said, Kimundu would not wait for instructions to do her work. Alikuwa amejituma yeye mwenyewe. Very hardworking, very committed, very passionate about the nursing career. And she was also motherly. Kwa sababu nakumbuka wakati huo No ta nathĩnangaw'a nĩ ũya mũno. Nũndũ ĩvinda yu naĩ na kilo 30. Actually, matukũ aa nĩ mũno wangu vaini. Nũndũ yu nĩivikie 45. This lady lying here would make sure that I have my lunch before we go back to continue with the operations of the day. She was that good, and I believe colleagues who are here can attest to it. And they are more concerned about the welfare of others than we mwene. So like the bishop has told us, she has done her work. The good fight, she has done it. She has finished the race, and she has kept the faith. The question now remains, those of us who are still around, are we doing that? And I think it's a challenge to me, it's a challenge to you. All of us who are here know Kimundu. And nobody ever imagined she could go before us. So we should just be ready. And the only way to be ready is to fear God and follow his rules. And whatever positions we are given to serve, we are stewards. And if we are reminded of the book of Colossians chapter 3 verse 23, we are instructed by the Lord that whatever we do, let us do it as if we are doing it unto the Lord and not for men. And I believe if we follow that, we will all go where Janet is resting, celebrating with the angels. God bless you.
Je, kwa wote wale ambao wamehudhuria mazishi ya dada yetu na kwa madaktari haswa wa Makindu, mahali ambao alianza kuwa mgonjwa, nina hakika walishughulika sana na wakamsaidia kwa kuona ya kwamba amepata nafuu ama amepona, lakini naye Mungu akawa ameamua vyake. Kwa hivyo anasema ni asante kwa madaktari wa Makindu kwa jukumu lenu mlifanya kutoka Makindu mpaka Mombasa, na baada ya kutuacha mkashughulika pia na kuleta mwili katika Kibwezi Funeral Home. Na kwa kumaliza, ni kwa wote kwa ujumla wale ambao wamehudhuria mazishi, nasema ni asante kwenu kwa kufanya hivyo. Ninajua wengi labda tungekuwa na tents za kutosha, lakini ikawa hiyo haiwezekani. Pia tungekuwa na viti ya kutosha, na pia ikawa haiwezekani. Najua wengine wameketi juu ya miti na wengine wameketi kwenye jua, lakini mtusamehe kwa hayo yote. Na mwisho ni kusema shukrani kwenu nyote, na wakati baada ya kumaliza kila kitu, Mungu awaongozeni kila mmoja kuenda kwake, na akifika salama aseme ni asante kwa Mungu kwa vile Mungu amefanya maajabu yake. Kwa hivyo nasema ni asante kwa hayo na Mungu awabariki.
Mama Eric ane mwandĩki wa Local Church Council ya aka. Ana
Wale wa kutunza wale wamama wengine. Otherwise, ametutangulia. Hiyo imetosha.
Imetosha hiyo. Paul Bear. Ala asema tumbana mũikanĩsyo wa kĩkw'ũ. Yesũ esĩ asu nĩvo ngethĩwa nye. Haleluya. Haleluya. Ngambi.
Utaingia vibaya, zunguka hivi.
Wewazo ukivuvwa tukamwona Mũsumbĩ, tukaina, tukaina,
Kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja.
Tukamũtaĩa we, haya, tukaina na mũyo. Tũkaina vinya waku nĩendanasye naku. Kĩthele. Twavika ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, salama, mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zangu ziza.
iwe ndefu,
Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tuwe tumemaliza. Hivyo basi, naomba watu wa family wachukue mchanga mahali, alafu tuseme maneno ya mwisho. Na watu wote wale wanataka, wale watu wanataka, wale watu wote wanataka. Mzee, chukua, chukua, chukua. Chukua tu hapo, hakuna shida. Basi, nyinyi mnajua ya kwamba mwanadamu alitoka kwa mavumbi, na Biblia inasema ya kwamba kwa mavumbi atatoka. Tumerudisha Janet mahali alipotoka kwa mavumbi, huku tukingojea ufufuo ule wa kwanza ambao uko na uzima wa milele. Tufanye hivyo katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Basi tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, imefika wakati tumalize ibada. Asante kwa sababu umetuongoza na umetulinda. Hivyo basi, tunakualika uweze kuacha katika boma hili, ili chochote ambao watahitaji, Mungu wetu, uweze kuwapa. Kila mmoja ambaye alifanya mazishi ya siku ya leo ya Janet yawe vile yalivyo, basi bariki kila mmoja. Imefika wakati tuende nyumbani, baki hapa na baraka zako. Katika jina la Yesu Baba wetu twaomba na kuamini. Imetosha. Thank you.